Risasi katika boda ya Meru na Isiolo. Jambo hili limezua hisia kali baada ya wakazi wa Isiolo kuingia katika kipande cha Meru kutokana na kiangazi wanayopitia katika maeneo hayo. Mwalimu Ali Hassan ambaye ni kiongozi wa jamii zinazoishi Isiolo amesema kuwa ngamia hao walipigwa risasi baada ya wao kuingilia mashamba ya wakazi eneo hilo.
Kwa imepotea, haikuwa imeingia kwa shamba ya mtu, imeuawa bila sababu. Hata kama ingeingia kwa shamba ya mtu, ingekuwa wafuate sheria, hiyo ngamia ishikwe, ipelekwe kwa polisi, waandike OB, iende kwa agriculture. Kama ni kulipwa, sasa ungelipwa. Lakini wewe unaua ngamia ambaye haina hatia hata kidogo. Hiyo ngamia 9 yote ilikuwa na watoto, value yake kwa ngamia pengine kama ni kidogo ni 180,000.
Kwa hivyo naomba tu serikali kile iliweza kufanya kuona kwamba jamii wanaweza kutangana kwa minajili ya boundaries waweze kureview ile sheria waliweza kuweka, kwa sababu kwanza kitendo ambacho ilifanywa na wakora ile ya mauaji, hakuna jamii hata moja inakubaliana nayo. Sisi wote tunashutumu, na serikali wako na mikono mirefu, wako na all machineries ya kuhakikisha kwamba wale wakora walifanya hicho kitendo wameweza kufuatiliwa ili waweze kushtakiwa, isiwe tu ni njia ya kuweza pia kuandamiza jamii ambazo wameanza kukaa pamoja.